Alla tastajil, alla tastajil fil ijaba, usiwe na haraka katika majibu. Na hapa ndio tunafeli wengi, tuna haraka katika majibu. Unamuomba Allah saa hizi, unataka saa hiyo hiyo akuitikie. Miongoni mwa adabu, usiwe na haraka katika majibu, muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Ukishamuomba muachie, na Allah ana utaratibu katika yale ambayo anayomuomba mja wake. Ana utaratibu ambao umegawanyika kama sehemu tatu. Sehemu ya kwanza, alistijalu fil ijaba. Jambo la kwanza, Allah subhanahu wa ta'ala unaweza ukamuomba akakuitikia haraka sana katika yale uliyomuomba. Ukihudhurisha moyo, ukafuata masharti, ikhlasi ikawepo, usiwe na haraka. Wakati mwingine Mwenyezi Mungu anaitikia maombi haraka, pale pale unamaliza maombi, hata hujamaliza Mwenyezi Mungu anakuitikia pale pale katika lile uliomuomba. Ama utaratibu wa pili, an yudakhila fil janna. Utaratibu wa pili, kile ulichomuomba Allah subhanahu wa ta'ala, wakati mwingine anakuwekea akiba, atakupa peponi. Umemuomba matatizo ya aina mbalimbali, yale ulionayo katika masala ya riziki, Mwenyezi Mungu hawezi kukupa hapa. Anajua mwenyewe atakupangia fungu lake, atakwenda kukupa kesho peponi. Huu ni utaratibu wake. Na utaratibu wa tatu katika kuitikia maombi, ayadfa anka sayyi'a. Allah subhanahu wa ta'ala anakuzuilia wewe mabaya. Yani umemuomba jambo la riziki, umemuomba mambo yako yamefunga, hayajafunguka, Mwenyezi Mungu hakuitikii katika hayo uliyomuomba, isipokuwa anakuzuia matatizo mengine. Kuna matatizo ambayo yangekukuta, basi anaenda anayazuia yale. Kwa hiyo hizi ni katika taratibu za kuitikia maombi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kikubwa sisi kazi yetu ni kumuomba Allah mwenyewe, ndio anajua atatujibu sisi katika staili gani, katika utaratibu gani. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe katika hili, atufanyie wepesi tuyaelewe, na tuwe na hamu na ile hamasa ya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala katika mazito ambayo yanayotukuta, hata kama yale bado hayajatukuta, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala.